Mama Ada,
Hiyo ndio mambo.
poa sana dadangu.
Wacha niseme hivi, mzazi lazima uwajibike bila kuambiwa.
Wengine wanataka waambiwe somesha, nunua chakula, maziwa.
Mimi nashangaa wakati wewe mwenyewe umezaa mtoto,
Mm. Mm.
Watoto unajua kwamba ni wako, alafu unataka ukumbusho ya kwamba mtoto inafaa ende shule, mtoto inafaa ale chakula, mtoto inafaa avae, mtoto inafaa ende hospitali. Unataka kukumbushwa na nani? Ni nani majukumu yako? Sasa hiyo mimi nimesikia hawa wawili.
Mhm.
Kwanza kabisa huyo mwanaume ako na makosa.
Yes.
Kwanza amekubali mwenyewe, amejifunga, amekubali watoto ni wake.
Mhm.
Makosa ambayo ako nayo ni kutowajibika, ni kutoshughulikia watoto wake.
Mhm. Mhm.
Mwanadada naye nimemtoa makosa, anaongea zaidi bila hata kupumzika ama kumeza mate.
Yes. Mhm. Mhm.
Nakwambia nawe ukikaa kwa nyumba kama wanawake, ukiongea zaidi kama kompyuta, ndoa hauwezi.
Mhm.
Mwanaume anahitaji za zingine pia kumpa time, unaona?
Naam.
Sasa wote mimi nimewatoa makosa, lakini huyo mwanaume mahali ako ajue ya kwamba watoto ni wake. Sasa huyo mwanadada afanye hivi, atafute wakati, atafute familia zake, waende pale Nairobi, kwa sababu kama anafundisha watoto wengine ama analea watoto wa watu wengine na damu yake pia iko hapo, ako na right ya kulea hao watoto, apende asipende.
Mm. Yes. Mm.
Sasa huyu mwanadada achukue jukumu, atafute watu wa familia waende pale, alafu wasikizane, alafu huyu jamaa aendelee kulea watoto.
Mhm.
Asante.
Okay, nashukuru sana Mama Ada ukiwa katika maeneo ya Sirisia kwa maoni yako. Olvi ukiwa Lugari unasemaje?
Nakwambia hata mimi nimeghadhabika na huyo mwanaume na percentage kubwa sana Yudias Kigai.
Mm.
But then mimi nilikuwa nataka kuencourage just the thing kinauma huyo mwanamke ni kwamba husband wake mwenye alizaa naye watoto alimchuja na watoto, anamtuma nyumbani, anachukua mtoto mwenye si wake.
Mm.
Lakini mwanamke mgani atakubali hayo, Yudias?
Okay.
Hiyo ndio yenye inamuuma sana huyo mwanamke. Huyo mwanaume kwanza ni mjeuri, acha hiyo story ya kusingizia na nini mambo ya Mungu achamokoka nini na nini, arepent tafadhali. Na kama wanaume wana behave in such manner, wanatumia jina la Mungu, kumbe wanatesa watoto wenyewe.
Mm.
By the way, warekebishe kabisa. Huyo mwanadada ajipe moyo, huyo mwanaume ampigie simu, wale watoto kwa pamoja tafadhali, kama anatusikia haki.
Olvi, asante sana kwa maoni yako. Victor ukiwa Ongwaro.
Sema Lydia.
Poa sana, nipatie maoni yako.
Nimesikiza magubegube ya huyo mwanadada na huyo mwanamke.
Yes.
Lakini huyu mwanaume kwa nini anacheza na neno la Mwenyezi Mungu hivyo sana?
Mhm.
Unajua hata familia yako itaharibika, na unajua hata wakati Yesu alikuja alisema watoto ndio kipaumbele, sababu hao ndio viongozi wa kesho, tena hao ndio Mungu wetu, kwa sababu mtoto anafaa, hakuna neno la, hakuna dhambi mtoto kutenda.
Mhm. Mhm.
Sasa chenye kiko si ati lazima akae na watoto wake ndio awasaidie, asaidie watoto mahali walipo.
Yes.
Kusaidia watu si mbaya, hata mimi huwa nasaidia, but unakumbuka chako kwanza, ndio wao wengine ufatishe, sio kusaidia wengine na wako wanateseka, wanatembea uchi.
Mhm.
Asaidie watoto wake. Huyo mwanadada awe serious, hata ampeleke kwa children's right, aone wokovu wako utambua, sio hajaokoka ili Mungu kuje Mwenyezi Mungu.
Okay. Asante sana Victor. Levi ukiwa Kangemi.
Okay, Lydia, habari ya jioni.
Njema.
Okay, mi na kwa maoni yangu nimesikia hiyo mwanaume akisema amekuwa kanisani.
Mhm.
Kweli hapa siri amekuwa church?
Yes, amekuwa church. Umesikia pale nyimbo zikiimbwa?
Sasa kama amekuwa church, hiyo si ni kuchezea neno la Mungu.
Mm. Mhm.
Huwezi niambie umekuwa church na ilhali umewacha bibi na watoto wanateseka na huku unalea watoto wengine. Yaani anachukulia aje jina la Mungu? Kwa sababu kitu ya kwanza mi nimesikia akiongea pale, anaongea sijui nini nini, vitu vingine, yani hata anaongea vitu zenye hata hazifai.
Mhm. Yes.
Na anasema ati ameokoka. Unajua nilishangaa sana, mtu umeokoka alafu mwacha bibi na watoto wanateseka alafu unasema ati umeokoka.
Mhm.
Hiyo ni ujinga yenye huyo mwanaume anafanya. Yeye asaidie watoto wake pamoja na bibi yake, awache ujinga yenye anafanya hiyo. Najua hata mimi angekuwa ni brada yangu, Ningemchukulia hatua kali sana, kwa sababu hiyo huwezi ongea hivyo, unasema umeokoka na ili hali umeacha bibi na watoto wanateseka.
Yes.
Hiyo ni tabia mbaya sana.
Levi ukiwa Kangemi, asanti sana. Judith ukiwa Umoja.
Niaje Yudas?
Poa sana kaka, dadangu, nipatie maoni yako.
Nakwambia leo wanaume wamebadilika. Sasa wangu alikuwa hivyo nina 2013.
Yes.
Sasa hata saa hii ndo nashinda nini mbaya nitafanya aje ashughuliki na watoto.
Na mliwachana?
Alikuwa tu ananitesa.
Na mko pamoja sasa hivi? Kwa hivyo uliamua kuondoka?
Niliamua kuondoka, sasa yako nasikia ko Kitengela.
Na watoto ni wangapi?
Watoto wawili.
Na umejaribu kuwasiliana naye asaidie watoto?
Asaidie, hata nikiwasiliana nikimwambia juu ya watoto ashughuliki.
Ala, kwa nini? Na uko Nairobi?
Mimi niko Nairobi.
Wow. Na si ujaribu kumfuatilia Judith ili angalau asaidie watoto wake?
Hata nikimwambia hataki, na I am young, I am 20 years. Hata watoto ni wadogo.
Wow. Sijui nisemeje jameni. Sasa 20 years jameni. Sijui nitakwambiaje, na unapigia mwanaume anasema hashughuliki.